Mungu, nina furaha kuona nyuso zenu asubuhi ya leo, ambayo Mungu ametujalia neema ya kuja kunyenyekea chini ya msalaba wake ambao unatukomboa kutoka maovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, bila kukawia tutafungua maandiko matakatifu. Tutasoma Zaburi ya 5, mstari wake wa 8. Tutasoma kitabu cha Zaburi sura ya 4 mstari wa 8. Hapo ndipo patakuwa na neno letu ambalo tutakwenda kuliongelea asubuhi ya leo. Karibu msomaji wetu kama umepata.
Tunasoma Zaburi sura ya 4 mstari wa 8 kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: katika amani nitalijaza, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana.
Oh, Zaburi 5, sorry 5 mstari wa 8.
Tusome 5 mstari wa 8 kwa jina la Yesu. Bwana, uniongoze katika haki yako, kwa sababu yao wanao niotea, usiwazishe njia zao, uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu. Amen.
Amen. Haya ni maombi ya mwana wa Mungu. Bwana, uniongoze kwa haki yako, kwa sababu yao wanaoniotea. Uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu. Asubuhi ya leo ninataka niongelee neno fupi ambalo linasema kusawazisha. Amen. Leo tutasema kuhusu neno kusawazisha. Kusawazisha inaweza kuwa na maana mbili, tatu au nne kadiri ya usikilivu wa mtu. Lakini mimi asubuhi ya leo ninataka niongelee maana mbili ya neno kusawazisha. Kusawazisha kwa lugha nyingine ni kutia sawa. Amen. Hiyo ni maana ya kwanza. Kusawazisha ni kutia sawa. Tuchukue mfano. Eneo hili kuna tundu na alitakiwa liwe tundu, linatakiwa pawe plani. Kwa hiyo tutachukua udongo au mchanga tunajaza ile tundu ili kwamba iwe sawa. Huko ni kusawazisha. Aidha panaweza kuwa kumeinuka, tutabomoa ile ya zaidi tutie iwe sawa. Hiyo ni kusawazisha, maana ya kwanza. Pia tunaweza kusema kusawazisha, kubalanse, kupima. Unachukua mzani, unatia kitu huku na unatia kitu kingine huku. Lazima kabla hujatia vyote viwe sawa, kuna sehemu inaweza ikainuka ikawa juu na nyingine ikawa chini. Na huko pia tunaita ni kusawazisha, yaani kupima, kutia kwenye balance. Hiyo pia ni kusawazisha. Na katika aina hizi mbili za kusawazisha, hususan ninataka tuzungumzie kusawazisha, kupima kwenye mzani. Haleluya. Na maandiko tuliyoyasoma hapa, huyu mwenzetu anasema Bwana uniongoze kwa haki yako.
Kwa sababu ya yao wanaoniotea. Uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu. Bwana asawazishe njia yake mbele ya uso wangu. Yaani Bwana aweze kunyoosha mapito yangu ili yaonekane kuwa ya haki mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kusawazisha au usawa unatokana na maandiko. Sio tu usawa wa akili za kibinadamu au wa elimu ya ulimwengu huu, lakini pia usawa wa mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Usawa tunaosema ni usawa wa kuweka nafsini mwetu Mungu aweze kuwa na nafasi kubwa na sisi tuwe na nafasi ndogo katika nafsi zetu. Huu ndio usawa ninataka tuuzungumzie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo basi utakwenda kuona kwamba
Therefore, you see that
katika kutia usawa
in fairness,
kuna usawa wa vitendo
there is balance of action
na kuna usawa wa kiroho.
and there is balance of spirit.
Nikianzia na huu usawa wa vitendo,
If I start with the balance of action,
ni usawa wa kugawanya,
it's balance of equity,
mgawanyo wa haki bila upendeleo
giving fairness without any prejudice,
au kutokumfanyia mwingine jambo ambalo liko kinyume cha sheria ya Mungu aidha sheria ya kibinadamu ambazo zinampa yeye kuwa na haki ya kudai.
or not giving someone unequal treatment that is in line with the principle of God.
Tutasoma Mezali kwa ajili ya neno hilo. Tutasoma Mezali sura yake ya kwanza.
We'll read
Mezali sura ya kwanza tutasoma mstari wa 3, tuone maandiko yanasema nini. Nitasoma kwa haraka, sijui mwalimu amepata. Okay, msomaji amepata.
Proverb.
Tusome Mezali sura ya kwanza mstari wa 3 kwa jina la Yesu.
Proverbs chapter 1 verse 3.
Kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili. Amen.
Amen.
Amen. Kufundishwa matendo ya busara na haki
To teach
na adili. Na tulisema kwamba usawa kwa vitendo
we mean equity in actions.
ni kutokumfanyia mwingine jambo ambalo linakwenda kinyume na sheria ya Mungu hata pia ya kibinadamu ambazo zinampa haki ya kudai alichohitaji.
It is not going against someone without aligning yourself with the precept of God or the law of human beings.
Hivyo unakwenda kuona kwamba usawa ambao tunazungumzia sio tu wa elimu za ulimwengu huu na akili zetu, lakini pia unatokana na mafundisho ya neno la Mungu.
You will see that the balance and fairness we are communicating is not just about from this world, but coming from the kingdom of God.
Neno la Mungu ndilo linatufanya sisi kuangalia, kubalanse namna tunavyoenenda na haki ambazo tumezipewa.
The word of God helps us to balance the rights we have been given.
Inawezekana tukajipendelea hasa kwa vitu ambavyo Mungu ametupatia tuvifurahie kuliko kumpenda yeye ambaye ametupa uweza wa hivyo vitu.
It could be possible that we could love things so much without loving the one who gave us those things.
Lazima tuangalie tunavyoenenda.
We have to look how we are going.
Matendo yetu yanaendaje na mafundisho ya neno la Mungu.
Our action, how are they aligned with the teaching of God?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the living God.
Na nilisema pia
And I say that
kuna usawa wa kiroho.
there is a wisdom in the spirit.
Kama nikizungumzia usawa wa kiroho
If I say fairness in the spirit,
hapa nitakwenda kusema maana yake ni kuoanisha,
the meaning is to separate,
kuoanisha,
to joint,
au kuambatanisha, tuseme kwa lugha nyingine, utu wako wa ndani
to connect your spiritual life
na ulimwengu wa nje,
and the physical realm.
ukiunda hali ya amani na kusudi takatifu katika maisha yako.
When you build a habit of peace in your life,
Hiyo ndiyo tunasema usawa wa kiroho,
that's what we mean by the fairness of the spiritual realm.
kuambatanisha utu wako wa ndani na ulimwengu wa nje.
Is joining your physical realm with your spiritual realm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 6 mstari wa 14,
If you read in the First Timothy,
maandiko yanasema kwamba Mungu ametupa vitu ili kwamba tupate kufurahia maisha yetu ya ulimwenguni.
Scripture says, God has given us things so we can find peace in the things of the world.
Lakini mara nyingi wanadamu tunageuza vitu hivyo kuwa vya thamani kuliko Mungu.
But many instances, we change those things to be more important than God.
Na hapo ndipo tunakwenda kukosea.
And that's where the error begun.
Mungu ametupa vitu hivyo
God has given us these things
ili viweze kutusaidia
so it can help us
katika mahitaji yetu ya kila siku.
in our daily needs.
Lakini unakutana mtu anaanza kuviamini vile vitu
But you see a person start believing those things
kuliko Mungu ambaye amempa vile vitu.
instead of the God who gave those things to him.
Kumbuka, ulimwengu uko katika hali mbaya.
Remember, the world is in a decadent state.
Na Biblia ilitabiri tangu awali kwamba siku hizi za mwisho ni siku za hatari.
And the Bible prophesies about the end times,
Upendo wa wengi utapoa.
that the love of many would decrease.
Yaani watu kumpenda Mungu kutapunguka sana.
People, their love for God would decrease so much.
Lakini watu watakuwa wenye kurizika na maisha ya mpito.
But people will be satisfied in a life of hedonism.
Ukiangalia hata injili siku ya leo
Even the gospel in today has been changed.
imegeuka sana. Injili imekuwa tu injili ya mafanikio.
The gospel is just catered to prosperity.
Utasikia habari, toa utabarikiwa.
You see, offer and you shall be blessed.
Na watu wakisha kupokea vitu kutoka Mungu ambaye anawabariki,
And people, when they receive the things from God whom has blessed them,
wanamsahau Mungu
they forgot him
na kutegemea vitu.
and they rely on things.
Tuseme kwa mfano, Mungu amenibariki, nimepata nyumba.
For example, God bless me. I receive a house
Ninaanza kuiabudu nyumba kuliko kumwabudu Mungu aliyenipa nyumba.
and I start worshiping. I start worshiping the house more than I worship God who gave me the house.
Na hivyo unakutana
And you find yourself,
nafasi ya Mungu katika maisha yetu
the place of God in our life,
kuliko kuwa kubwa imekuwa ndogo.
instead of being magnified, it's simplified.
Nasi tunachukua nafasi iliyo kubwa.
And we take the place that is higher.
Angalia sana unavyotembea ndugu yangu.
Be careful in how you are walking.
Inanikumbusha
It reminds me,
Yesu Kristo alipokuwa ulimwenguni.
when Jesus was on earth,
Maandiko yanasema kwamba kuko siku
Scripture said there was a time
Mafarisayo na waandishi na Masadukayo walikwenda kumjaribu.
the Pharisee and the Sadducee went to test him.
Wakamuuliza, je, ni kweli kumpa Kaisari, kulipa kodi kwa Kaisari?
They asked him, how is it true to give Caesar what is of Caesar?
Yesu akawaambia, nileteni hizo fedha.
And Jesus said, give me the coin.
Wakampa dinari.
And they gave him the denarii.
Akawauliza, ni ya nani sura hii iliyoko kwenye hizi fedha na haya maandiko ni ya nani?
And he asked, what is on the face of this coin and who is on it?
Wao wakajibu kwa urahisi tu, ni ya Kaisari.
And they say with simple that it was Caesar.
Yesu akawaambia,
And Jesus told him,
mpeni Kaisari iliyo yake
give Caesar what is Caesar
na Mungu apewe iliyo yake.
and give God what is of God.
Ukikumbuka Biblia inasema kwamba sisi miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
If you remember, the scripture said that our body is the temple of the Lord.
Lakini mara nyingi miili yetu tumeitoa zawadi kwa vitu kuliko kuitoa kwa Mungu ambaye ndiye mwenyeji.
But in many times, we are offering our body to other things instead of offering it to God.
Nataka nikukumbusha asubuhi ya leo ndugu yangu,
I'd like to remind you this morning,
ulimwengu tunakokwenda ni pabaya sana.
the world that we are headed to is bad.
Kuna mambo ambayo inaonekana kama ni mambo ya nuru,
There are things that seem to be light,
lakini ndani yake kumefichama uchafu na ufisadi.
but inside of it, there's so many facade and hedonism.
Tusipohitaji sana Mungu awe mtawala katika maisha yetu,
If we don't see God to be the ruler of our life,
tutajikuta kila mara
we'll find
tumempa Mungu nafasi ndogo sana katika nafsi zetu kuliko yeye awe na nafasi kubwa katika nafsi zetu.
we place God in the small things in our soul rather than a big place in our heart.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Na kibiblia
And biblically,
tunaamini kwamba watu wote wako sawa mbele za Mungu na katika Kristo Yesu.
we believe that all people are well in front of God.
Maana Mungu aliyetuita kwake
Because God who called us to him
ametupatia karama mbalimbali na huduma mbalimbali katika kazi yake,
has given us different gifts and different responsibility within the purposes of God.
bila kujali tabaka yako,
Without looking at your own,
uko maskini au uko tajiri,
whether you are poor or you are rich,
bila kujali jinsia yako, uko mwanamke au uko mwanaume,
without looking at your gender, whether you are female or male,
bila kujali pia rangi, uko mweupe au uko mweusi.
without checking at your race, whether you're white or black.
Lakini sote ametugawia vipawa na karama zake.
But he has given us all his gift and his power
Kusudi lake kubwa ni kwamba pawe na usawa katika kazi yake.
for him so to be order in his work.
Lakini wanadamu sisi,
But as human beings,
kwa karama hizo ambazo tumegawia kwa njia ya neema na Mungu,
by the gift that we were given to us by grace from God,
tumezivaa alafu tukamfanya Mungu aliyetupa hizo karama kuwa yeye ana nafasi ndogo kuliko karama tulizozipewa.
we place the gift at a higher standard than the God who gave us those gifts.
Ndipo unakutana mtu aliyepewa karama ya uponyaji, yani kuombea watu na kuwaponya magonjwa,
And that's why you find someone who was given the power of healing,
anaanza kuabudu ile karama kuliko kumwabudu Mungu aliyempa karama.
they start worshiping the gift instead of the God who gave them the gift.
Tunaanza kujilinganisha.
We start comparing ourselves.
Pastere anamuona mwinjilisti kama si mtu wa levo yake.
Pastors see an evangelist as if they're not in the same equal.
Mwimbaji anaona yule ambaye anaketi pale nyuma haiko wa levo yake,
And the singer look at the person who's behind them as if they're in the same level.
kuliko kujua kwamba tumepewa sisi sote hizi karama ili kwamba kazi ya Mungu iende sawasawa.
Instead of knowing that we have been given all these gifts so the work of God can progress.
Na kazi ya Bwana imeharibika kwa sababu ya kujipa nafasi kubwa kuliko kumpa Mungu nafasi kubwa katika nafsi zetu.
And the work of God is destroyed because of our egos.
Ninalotaka kulizungumzia asubuhi ya leo
What I'd like to discuss today
ni kwamba uangalie unavyoenenda.
is to examine how you are walking
Je, katika maisha yako
in your life.
Yesu Kristo angali na nafasi kubwa au vitu ambavyo amekupa vimekwisha kuchukua nafasi kubwa?
Is Jesus Christ the King of your life, or other things have taken that place?
Uvitie kwenye mzani
Put it in your thought
na uangalie ni nini ambacho unastahili kufanya.
and examine what is it that you need to do.
Ulimwengu umefika mahali pabaya.
The world has come to a bad place.
Kuja kwake Yesu kuchukua kanisa kuko karibu sana.
The coming of Jesus is very near.
Na anakuja kuwachukua wale ambao nafsini mwao wamempa yeye nafasi kubwa kuliko na kuheshimu vitu au wao wenyewe kuchukua nafasi kubwa nafsini mwao.
And he come to take those who have placed God at the higher status than themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu mwenzangu, asubuhi hii ninataka mimi na wewe tupige konde mioyo yetu.
My friend, today, I want us to examine our soul,
Tuangalie tunavyoenenda katika siku hizi za mwisho.
to examine how we are walking in this last day.
Je, upendo wetu umepoa au upendo wetu ndio umekomaa?
Is the love of God still there?
Na endapo utajikuta kwamba wewe katika maisha yako umekwisha kupendelea sana mibaraka ambayo Mungu anakubariki kuliko kumpenda yeye ambaye anakupa baraka, ni wakati wa kupiga hatua katika maisha yako, uanze kumtia Yesu kuwa namba 1, alafu hivyo vitu viwe namba 2.
And it's time to repent and change your way so that you can place God to be number one in your life.
Hapa ninaweza kuleta mfano kidogo.
I can give you a small example.
Marekani tulivyokuja kutoka Afrika,
When we came to the United States,
lakini tulikuwa na mafikiri na mawazo kwamba nikifika Amerika basi mimi nakuwa tajiri, nakuwa na maisha mazuri.
we thought if we come to the United States, our life will be well and wealthy.
Lakini tumefika mahali hapa, ukweli ni tofauti kabisa na mawazo yetu.
But we came here, our thoughts are different than the truth.
Hapa ndipo pale wanasema kama hutumiki na hautakula.
This is where they say, if you don't work, you don't eat.
Kwa hiyo kazi Amerika
So work in the United States,
ni kitu ambacho kimepewa kipaumbele zaidi.
it's something that has given so much emphasis on.
Lakini sisi kama wana wa Mungu
But us as children of God,
twajua kwamba kweli tunapashwa kutumika,
we know that we're supposed to work.
lakini kazi haiwezi kuchukua nafasi kubwa kuliko Mungu ndani ya maisha yetu.
But work should not take a bigger part in our life than God himself.
Watu wengi wamegeuza kuabudu kazi kuliko kumwabudu Mungu.
Many people start worshiping work rather than worshiping God.
Anakuambia tuko Amerika hapa hakuna nafasi ya kufanya michezo, kazi ndiyo kazi, kazi mbele.
They say work is forward, work is always there.
Sawa, kazi mbele, lakini kumbuka kwamba Mungu ndiye anakupa nguvu za kwenda kazini.
Truly. But remember, God is the one who gave you the strength to go to work.
Mungu ndiye anakupa pia uweza na hiyo kazi yenyewe.
He's the one who gave you the capacity to go to work.
Kwa hiyo ingekuwa vizuri kama ungeweza kumtegemea yeye kwanza kuliko hiyo kazi.
So it would be good if you just focus on God rather than the work.
Mara nyingi tunapopata hiyo kazi tunakuwa tunaiona ni ya lazima, ila inapokwisha ndipo tunaanza kugundua kumbe Mungu ndiye wa lazima.
And then when we lose those jobs, we start recognizing that God is the one that is important.
Ni afadhali umkumbuke Mungu kabla ungali na hiyo kazi kuliko kumkumbuka Mungu wakati umekwisha kupoteza kazi.
It's better to remember God when you still have the work rather than when you lose the work to remember him.
Sisemi kwamba tukatae kazi,
I'm not saying to reject work,
lakini tunapokuwa tunatumika tuwe na nafasi ya kumpa Mungu katika maisha yetu.
but when we work, to have a place to give God in our life,
Nafsi zetu ziwe na nafasi ya kumwabudu Mungu
our soul to have a place to worship God,
kuliko kabisa kuachilia kwa sababu ya kazi. Nimeona sasa sina nafasi ya kwenda hata kanisani, sina nafasi hata ya maombi nyumbani, sina nafasi hata ya kushiriki pamoja na wengine.
instead of just focusing on the work and not having time to praise and worship God.
Hii inakwenda kuonyesha kwamba ndani ya maisha yetu hakuna balance,
It shows that in our life there is no balance.
lakini tunahitajika kuwa na balance katika maisha yetu ya kiroho.
But we need balance in our spiritual life.
Na Kila mara lazima upande wa maisha uwe umeshuka na maisha ya kikawaida iwe imeshuka na maisha ya kiroho iwe imepanda, na ndipo tutapata mafanikio.
And sometimes our spiritual life must increase and our physical life must decrease, and that's how we receive benefit.
Lakini kama unaona kwenye balance maisha ya kawaida ndiyo imeinuka na maisha ya kiroho imeshuka, kuna hatari ya kubaki siku Bwana atakuja kulichukua kanisa.
But if the scale has turned where your physical life has increased more than your spiritual life, there is a chance where you will not be able to enter the heavens.
Sasa kumbuka, ikitokea hivyo,
Remember, if it has come to this part, there is a question
kuna swali katika Biblia ambalo inauliza, inanifaa nini nifate ulimwengu au nipate faida yote ya ulimwengu huu na mwisho wake nikose uzima wa milele?
in the Bible. It says, what is it to a man when you gain the whole world, yet you lose your soul?
Ndugu yangu,
My friend,
mbingu ni kweli na ahera ni kweli.
heaven and hell are true.
Kuna moto kwa wale ambao maisha yao imeinuka upande wa kimwili na upande wa kiroho umedidimia. Kuna hatari ya kwamba siku moja utajikuta uko katika moto wa milele.
There is danger when your physical life increases more than your spiritual life that you find yourself one day in hell.
Lakini kama maisha yako ya kiroho umeinuka kuliko upande wa maisha ya kimwili, kuna mategemeo kuingia katika uzima wa milele ambao Bwana anawawekea wale watakao shinda taabu na shida zote za ulimwengu huu.
But if the scale has turned where your spiritual life increases more than your physical life, there is hope where you will have eternal life.
Na nafasi hiyo iko kwetu mara moja tu, pale bado tuko na uzima, bado tunapumua pumzi ya uzima, ndio wakati wa kuangalia, kubalance, nifanye nini?
And this opportunity is only found in time when you are alive.
Maana baada ya kifo hakuna kutengeneza kitu kingine.
Because after death, there will be no repentance.
Kuna ndugu zetu wa madhehebu mengine sitayataja,
There are our friends of other places and other area.
wao wanafanya kuombea mtu eti toba ya wafu. Hiyo toba ya wafu haipo.
There
Umekufa, umekufa. Wakati wa kufanya toba ni huu, bado ungali na pumzi ya uhai.
are people who are praying repentance for those who have died, but that doesn't exist. Only repentance.
Baada ya kifo hakuna wokovu, hakuna toba, hakuna kitu kingine. Unangoja hukumu.
After death, there is no gospel, only judgment.
Au utakwenda motoni au unakwenda kuishi uzima wa milele.
It's either you have eternal life or you have eternal condemnation.
Dalili za kuja kwa Yesu kuchukua kanisa nyingi zimekwisha kuonekana kwa macho yetu.
The signs that show the coming of Christ to take the church has been revealed to our eyes.
Vitu vingi ambavyo vimeandikwa katika Biblia vimekwisha kutimia.
Many things that was written in the Bible has been fulfilled.
Mto Efrat ambao mnafichwa mle malaika wane watakao kuja na mateso makubwa ya siku za mwisho, na Biblia inaandika kwamba huo mto utakauka, tayari umekwisha kukauka. Hata unge Google uangalie kwenye mitandao, huo mto umekauka.
The river called Euphrates that will dry up has already dried up based on the Bible revelation.
Na wanasayansi wanasema kuna sauti ambazo zinasikilika katika mto huo, zinapiga kelele, wale malaika wanataka waje waondoke, waanze mateso.
And scientists has identified that there are voice in this dry Euphrates river.
Lakini kinachozuia ni kwa sababu bado kanisa lipo.
But what is pressing it is because the church is still alive.
Na dalili zinaonyesha kwamba Yesu kuja kuchukua kanisa kuko karibu sana.
And the signs show that the sign for Christ to come take the church is very near.
Kwa hiyo ni kwangu na kwako
So it is to you and I to be separated, consecrated,
tusawazishe matendo yetu, tuone kama Upande wa kiroho umeinuka au upande wa kiroho ndio umeshuka.
to To examine our life if the spiritual life increases more than the physical life.
Na ikiwa nitagundua kwamba upande wa kiroho umeshuka,
If the spiritual life has decreased,
ni lazima nijitahidi kufanya iwezekanavyo
I must work to make sure that
kukaa kwenye magoti kumwomba Bwana
to dwell on my knees and pray for repentance,
anivuvie nguvu mpya ili nipate kusimama tena.
for God to give me strength to stand up again.
La sivyo, hatari ya kuangamia kwenda kwa moto wa milele ipo.
If it's not that, internal condemnation is possible.
Nimeleta haya ili kwamba mimi na wewe tuweze kujichunguza.
I bring this to you so that we can examine ourselves.
Je, katika nyakati hizi za mwisho tunatembea namna gani?
How are we walking in these end times?
Tumefikiria kusawazisha maisha yetu yawe bora mbele za Mungu?
Have we thought to bring our life in repentance in front of the Lord?
Au bado tumeendelea kufurahia vitu ambavyo Mungu ametupatia hapa ulimwenguni?
Or are our eyes still glued to the things that God has given us in this earth?
Neno la Mungu linasema kwamba tutaijua haki
The Word of God says we will know righteousness.
na haki itatuweka sisi kuwa huru.
And righteousness is what makes us alive.
Haki ni kwamba
Righteousness is that
matendo ya roho yaweze kupindukia matendo ya mwili, na ndipo tutakuwa na matumaini.
the action, the spiritual actions to be more advanced than the physical action. That's where we have hope.
Lakini kila mara unapoangalia unaona matendo ya mwili yamekuwa yameinukia, yaani kutegemea vitu kumezidi zaidi ndani ya maisha yako, hiyo ni hatari moja kwa moja.
But every time when you see your physical actions are more important than the spiritual action, there is danger.
Lazima tuwe na wakati wa kuangalia, kubalanse,
We have to have time to balance, find equity
tusawazishe mambo yetu, bado wakati upo wa neema.
when the time of grace is available.
Ndugu yangu, neema inakwenda kufika mwisho.
My friend, grace has an end.
Kama Yesu amekuja amelichukua kanisa,
If Jesus take the church
neema tayari imekwisha.
and grace abound,
Utabaki na hii Biblia, lakini itabaki maandiko tu.
you will still have the words, but it will only be words.
Uwepo wa Mungu hautakuwemo ndani tena.
The power of God will no longer reside in Bible.
Maana unajua hii Biblia kuna uwepo wa Mungu.
Because in the Bible there is the power of God.
Unapoisoma kuna kitu ambacho kinakwenda kukufanya wewe kuondolewa katika hali ya mateso na kuingia rahani.
When you read, there is something that is in the scriptures that change you from the life of death to the life of to life.
Unasikia hata akili zako zinakwenda kubadilishwa na hili neno.
Even your mind is being transformed by the renewing of the word.
Lakini neema ikimalizika,
But when grace finishes,
yatabaki maandiko kama journale tu.
words will only be as if journals.
Utakwenda kukaa kwenye magoti uombe,
You will stay on your knees and pray,
lakini ile neema ipatikanayo katika damu ya Yesu Kristo haitakuwepo tena.
but the grace that is abound in the blood of Jesus will no longer be there.
Ni wakati mzuri wa kuanza kufikiria kabla hatujafikia wakati huo.
It's a good time to think and examine before we arrive to this end time.
Maandiko yanasema kwamba
Scripture said this.
hizo siku maumivu yatazidi sana.
That day, pain will be, suffering will be too much.
Unajua ukijikata hapa unasikia maumivu.
You know, when you cut yourself, you feel pain.
Hayo maumivu unayoyasikia ukijikata
When you feel the pain, when you cut yourself,
yatakuwa mara 5 au mara 10.
it will be 10 times or 5 times.
Na utajiokoa ni kwa damu yako, haitakuwa tena kwa neema ya Mungu.
And you can only save with your own blood, but not the grace of God.
Kwa hiyo ukisema mimi nampenda Yesu, wanakata kidole cha kwanza, hawakuui moja kwa moja, wanakata kidole kimoja. Unayasikia yale maumivu yanachochomea.
You feel the pain multiply.
Wanakuuliza, je, bado unampenda huyo Yesu wako?
And they will ask you, do you still love Jesus?
Ukisema ndio, usizanie kwamba watakukata kichwa moja kwa moja ufe. Wanakata na kidole cha pili hivyo na hivyo, utapata mateso ya ajabu.
There will be so much suffering,
Na hapo wengi watakataa, nashindwa, nashindwa, huyo Yesu namwacha.
and many will refuse the faith.
Watakuwepo ambao wataokolewa kwa damu zao, lakini ni wachache sana.
There will be those who will be saved by the blood, but there will be few.
Lakini huu ni ngali wakati mzuri, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo bado inatenda kazi.
But this is a good time where the grace is still at work.
Tuangalie tunavyoenenda katika ulimwengu huu.
Examine how we are walking upon this earth.
Tusitawaliwe na mambo ya mpito, tusitawaliwe na vitu ambavyo Mungu ametupatia tukaviweka vinakuwa vya maana kuliko Mungu ambaye ametupa hivyo vitu.
To not look at things as more significant than the God who gave us those things.
Hasa tusitumie sana karama ambazo Mungu ametupatia kwa ajili ya kazi yake, tukaziona hizo karama tukaona kwamba ndiyo kitu cha lazima kuzingatia kuliko kumzingatia Mungu na sheria zake.
And not to look at gift more important than the God himself and his precept.
Twajua sote kwamba neno la Mungu linasema kumpenda Mungu ni kutii sheria na amri zake.
The Bible says to love God is to obey his commandment.
Hatuwezi kusema kwamba tunampenda Mungu huku hatutii sheria na amri zake.
We cannot say we love God and yet we don't obey the commandment.
Waongo,
The liars,
wezi, washarati, walevi, wauaji na kadhalika
the thief, the prostitute, the drunkard, the murders, and etc.
hawana fungo katika uzima wa milele.
will have no place in eternal life.
Huwezi kusema unampenda Mungu wakati maisha yako bado unayaendesha katika mambo ya haya ya uongo uongo.
You cannot say you love God while your life's still in sin.
Kwa hiyo ndugu yangu, tupate nafasi ya kuangalia maisha yetu tunavyoenenda, tubalance, tutie mzani kwenye maisha yetu, tuangalie ni wapi tumeegemea.
So, my friend, let's
Ikiwa tumeegemea upande wa vitu vya mwili, tujue kwamba tuko katika hatari ya kwenda motoni. Lazima upande wa kiroho uwe umenyanyuka, yani upande wa kiroho uwe umeshuka, yani una kilo zaidi kuliko upande wa matendo ya mwili.
find a balance where the spiritual things are more weighted than the physical things.
Na ndipo tunaweza kutegemea kwamba Yesu akija kulichukua kanisa, mimi na wewe tutamlaki mawinguni. Na Bwana atubariki sote.
And that's how,
Amen.
and God bless his word. Amen.